Mimi kikubwa pale nikasema, jamani, hili jambo fuateni utaratibu, kama mna uhakika huyu jamaa mzigo wake haupo, nikasema huyu mnaweza mkampiga mkamuua, afu huyu jamaa wasimrudishie mzigo wake. Kwa hiyo kitu kimoja, jaribuni kuvuta subira, mwende au eneo au mwende mpeleke polisi ili suluhu ipatikane. Ndio ikawa hivyo, mimi hapo nikawa nimewaacha hapo, nikawa naondoka. Umeona? Kwa katika kuondoka nimefika huku juu kidogo ndo wamenifukuzia mimi, wakasema kwa nini ulimtetea yule? Wengine wakaanza kunipiga mawe. Sasa waliokuwa wametokea upande wa huku juu hawakujua, wakajua labda mimi ndo muhusika wa hilo jambo, kumbe mimi nilikuwa ni mpita njia. Nilienda kushangaa tukio. Serikali mimi naiomba itupambanie kwenye hili, maana tayari tutaanza kuuana. Naomba serikali iangalie sana kuhusu hili jambo, maana sisi wengine ni watu ambao tumekulia hapa, yani maisha yetu yote ni hapa. Kwa hiyo kikubwa zaidi serikali iliangalie hilo.
Langu naitwa Boniface Mgala, naishi Mpemba. Kazi nafanya kazi ya gereji Kilimanjaro. Kuna kipindi na gari ya Zambia. Ile gari ya Zambia kuna jamani nilikuwa nimekopa hela kwake kama milioni. Kamwambia mwanangu wewe na shida, ilikuwa Kalina, na shida. Yule jamaa akanipa ile ile, akaniambia bwana, ikifika miezi mitatu utakuja kunipa 1,700,000. Nikasema hata miezi mitatu haitafika. Je, ikifika katikati itakuweje? Akasema utakuja kuleta hiyo hiyo. Akasema sawa. Tunaenda tunaenda, mwezi umeisha. Mwezi wa pili tunaingia. Naanza kumtafuta yule jamaa, naomba ile gari yangu na kadi nimekuja nayo. Yule jamaa ananizungusha, ananizungusha, ananizungusha. Nikaacha kumtafuta. Pamekaa, nilikuja nikaondoka mimi. Sikuwepo, nikaenda Zambia, nimerudi. Nakuja kusikia ile gari ameibadilisha, imekuwa na namba ya Tanzania, ameipaka na rangi ya blue. Ile ile yenyewe iko kwenye kadi pale Karina. Oe. Juzi kati nilikuwa Sogea. Niko na jamaa yangu anaitwa John. Anaishi Katenjere. John, naomba unisindikize. Wapi? Kuna gari nafunga Tunduma. Tukaja. Tunavyokuja na jamaa yangu kafika Sogea, nikasema hii issue niliyosikia ile gari wameniambia kwamba inapatikana mitaa ya Olympic na kwa Zagwira pale Silent, ndio penye anapenda kuipaki ile gari yule jamaa. Alafu kama hujaikuta pale unaenda mwishoni kule kunaitwa Msongwa, kile kibarabara cha Msongwa kile madukani pale pale. Wabajaji shingapi? Akaniambia 7,000. Kwenda na kurudi 7,000 sio kesi. Twende. Mimi mradi niangalie tu ile gari kama ipo, afu nirudi mimi nitaenda kituoni. Tukaenda kweli tulikuta bajaji haipo, nani haipo, hiyo gari haipo. Tunavyorudi hatujafika tambali, dogo yule karuka kwenye bajaji. Nyie waizi nimewashtukia, mnataka kuniibia. Watu wakasema wanataka kukuibia nini? Basi njooni hapa. Wote tukaenda pale kwa wale watu walikuwa wanacheza bao kwenye maduka pale. Wanataka kuniibia hao. Nimeshtuka, ni waizi. Ni waizi. Basi nyie jamani, chukueni hela 5,000 mpe nauli aondoke, mtapanda bajaji nyingine. Yule dogo alikataa. Alisema brother, nakufahamu wewe ni fundi gereji. Sema unanifahamu kweli? Akasema eh. Yule dogo alikataa ile hela, akawa anaondoka na kuondoka. Siku hiyo hiyo mimi naenda Mlo kwenda kuchukua gearbox. Hiyo gearbox kuna Nissan iko Sogea yenyewe natengeneza ya mteja wangu Mzimbabwe. Imepaki Sogea. Kuna IT ilikuwa imekufa njiani, yenyewe walipakia gearbox kutoka Dar es Salaam. Nimeenda kuichukua Mlo, kashangaa tu simu ananiambia mimi ni James na shida na wewe, una shida gani? Akasema sio haraka sana. Nikasema sio haraka sana? Ndio. Kwa hiyo hata kama siku mbili, hata kesho kutwa tunaweza tukaonana. Akasema haina shida. Akasema basi. Nimefika kule nirudi jioni. Mimi huwa naishi Mpemba. Kafika Mpemba asubuhi nikawa natoka na gearbox yangu naenda kwenye Nissan. Tuko kwenye Nissan Tulikuwa tu wengi na madogo pale pale na jamaa wa gereji pale pale. Tunaanza kufunga gearbox. Ikawa inahitajika ATF ya Nissan. Nimeenda Black pale kwa Musa, nimechukua nani hydraulic, nikawa nashuka Sogea. Nafika tu Sogea, tuanze kufunga gearbox. Yule jamaa sasa, yule mwenye gari kwa kampigia simu huyo jamaa wangu. Oya, wewe unathibitisha kweli hiyo gari nilishikiza au nilinunua? Akasema hiyo gari alishikiza na ushahidi ninao na kadi ndio maana nayo, na hiyo gari ni ya Zambia. Hicho kibati ulichowekea ni tofauti na hiyo gari. Oe, wakabishana bishana yakaisha. Hapajapita hata dakika 5-10. Mimi mwenyewe nilipiga simu. Nikampigia simu yule jamaa. Oya, uko wapi? Nimesharudi saa hizi. Uko sehemu gani? Nikasema niko sehemu fulani hapa kwa Mangi nyuma huko. Kawa nakuja, akafika mbele pale karibu na lami. Kanipigia simu. Sehemu gani? Nikasema njoo sogea. Hapa penyewe pamepaki fuso barabarani inapakia na kupakia nani? Nikasema yeye hapo hapo kwenye mbao hapo, ingia katikati. Kaingia yule jamaa, kaja kafika. Mimi sijui lile wala lile. Jamaa akasimama hivi, naona mobu ya watu inakuja. Wakaja watu kama 15. Wakawa wananibeba, twende. Twende wapi? Twende. Tunaanza kuondoka na kwanza kabla hatujaanza kuondoka tumefika kama hatua mbili hivi. Wakasema mwenzio yuko wapi? Nikasema yupo. Mwenyewe tulikuwa naye. John alikuwa kwenye kamgahawa pale pale, garage pale pale. Naomba mniitie huyo jamaa. Wakaenda kumchukua. Wakaanza kumpa ngumi. Ngumi, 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 mawe, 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 mawe. Wanapeleka barabarani sasa. Watu wakajaa. Walivyojaa watu ndio sasa wakaanza kunipiga, piga, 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 piga. Kuna blaza mmoja anaitwa Amaniga. Na hadi saa hizi ningekuwa nimeshakufa. Ndio mwenyewe aliniokoa. Na shemeji yangu Nuru alikuwa anapita. Kaona huyu ni shemeji yangu na jamaa mwingine tu, watu wakawa kama wanne. Ile bajaji walikuwa wanataka mimi wanipeleke nani Danida, waende wakaniua. Amaniga akasema haiwezekani, huyu dogo namfahamu, kwanza hawezi kufanya hizo issue. Inabidi muende kituoni ndio kwenyewe aenda kaojiwe. Hapana, tunamuua, tunamuua, tunamuua. Bajaji ile wakaanza kuibonda mawe. Yule dereva bajaji kakimbiza bajaji kwenda kituoni. Ninavyofika kituoni pale wakanishusha kituoni. Kesi yenyewe ameenda kunipa pale kwamba mimi nina dawa, natumia dawa. Lakini mkanda mzima wote mimi nao. Mkanda mzima wote umetokea kule Msongwe. Anasema nimemchukulia uume. Aya, naweza nikakuchukulia uume alafu urudi hapo hapo.